Na jambo lingine nalopenda kulizungumza kwenu waandishi wa habari ni swala la kongamano ambalo ndugu Heche alifanya pale Dar es Salaam Landmark. Sana na watu aliyewaita yeye ni wasomi, lakini ukiangalia lile kundi la watu wasomi ambao wako mle ndani ni wachache sana, lakini wengine walikuwa ni watu wa kawaida tu ambao wao wanajua waliwatoa wapi. Na mbaya zaidi, katika kuzungumza na kundi lile, wanawaeleza vijana kwamba lazima wadai mabadiliko kwa kufanya vurugu. Na jambo lililosikitisha, nikiwa na mimi kama mzazi, maana na mimi nina watoto, kitendo cha kutumia lugha zisizofaa ambayo matamshi yale siwezi kuyazungumza hapa, lakini nyinyi kwenye vyombo vya habari mkiangalia YouTube mtaona kauli ambazo baadhi ya mifano zimetolewa na viongozi. Sasa kauli kama zile kwanza sio kauli za kiungwana. Kiongozi aliyestaarabika hapaswi kutukana matusi. Na ndio maana leo tuna jamii au kizazi cha matusi katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa nini matusi hayo yanaonekana ni kawaida? Kwa sababu viongozi wanayaishi matusi hayo katika maeneo yao au katika mihadhara yao. Lakini nitoe wito mmoja kwa vijana wasomi wa nchi hii. Elimu ni jambo la msingi, lakini tunaamini wanazuoni wana maarifa makubwa. Sidhani kama kuna mwanazuoni anaweza kushawishiwa na mwanasiasa akaacha kufanya mambo ya msingi akaenda kufanya mambo ya uvunjifu wa amani ndani ya taifa lake. Na mara nyingi nimesema wanaochochea migogoro wengi umri wao umeshakwenda. Sisi vijana taifa hili bado tunalihitaji na linatuhitaji. Hata humu ndani nikiangalia wengi ni miaka 30, 40. Kama kuna 50 au 60 ni wachache. Maana yake bado tuna safari ndefu ya kuishi ndani ya taifa letu kuliko wale ambao umri umekwenda lakini wanashawishi tuichome nchi yetu. Maana yake wamekuwa ni watu wa binafsi. Wangekuwa watu wa kweli tu, tuachane na wanasiasa wa binafsi ambao wanaamini kwamba ili kupata uongozi lazima wafanye vurugu. Jambo hili sio jambo la busara. Hivyo wasomi nchi nzima, ombi letu kama Chama cha Mapinduzi kuendelea kudumisha upendo, umoja na mshikamano ndani ya taifa hili, kwa sababu bila amani hakuna shule, bila amani hakuna kulima, bila amani hakuna biashara wala jambo lolote la maendeleo ambalo litafanyika. Lakini wanazuoni, pimeni hoja zinazotolewa na viongozi wote, then muamue kwamba uelekeo upi ni sahihi. Lakini bado tunaamini Chama cha Mapinduzi bado ni chama sahihi kwa wasomi, kwa kuzingatia pia hata katika wanaopokea mikopo, serikali ya CCM imeendelea kutoa mikopo kwa wasomi, watu wanalipiwa ada na maisha yanaendelea. Lakini liliongeleka jambo la ajira kwa vijana ndani ya nchi yetu. Kwanza tunapenda kuipongeza serikali. Mheshimiwa Rais aliahidi katika siku 100 atatoa ajira 12,000. Ajira zile zimeshatolewa, kada ya afya zimetolewa, kada ya walimu zimetolewa. Idadi ya ajira 12,000 imetimia. Lakini duniani kote hakuna taifa ambalo limemaliza changamoto ya ajira, na kila mwaka wanafunzi wanamaliza. Lakini serikali imeweka mazingira wezeshi kwa kujenga viwanda, kushirikiana na private sector kuhakikisha ajira hizi zinapatikana. Lakini imeweka mazingira mahususi au mazingira mazuri kwa vijana kuweza kukopesheka. Kupitia halmashauri zetu kuna 4% ya mikopo ya vijana, 4% mikopo ya kina mama, 2% kwa watu wenye mahitaji maalum. Lakini katika budget tumeona Wizara ya Vijana ilipewa bilioni 200, fedha ambazo zimegawanywa katika wizara za kisekta. Na tukianzia mkoa wa Mwanza wamepokea katika sekta ya uvuvi zaidi ya bilioni 7, na vijana wengine wamekopeshwa ikiwemo mitaji ya bodaboda, bajaji zaidi ya milioni 200, na hii imefanyika katika mikoa mingi. Hivyo tunaipongeza Wizara ya Vijana kwa kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo, yupo ndugu yangu mmoja Abdu Nondo ambaye ni wa chama cha ACT, na yeye katika listi ya watu walioomba mikopo nimeona naye amepata mkopo huo ambao umetolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na hii inathibitisha kwamba mikopo haibagui, yoyote anayeomba anapata mkopo. Lakini jambo la kushangaza, ndugu Nondo tena ameanza kulalamika, rafiki yangu Nondo, kwamba Kwa nini nimepata mkopo? Sasa umeomba, umepata, unauliza kwa nini? Sasa siasa za namna hii kidogo ndio hivyo tunakwenda. Lakini ndugu Nondo, mkopo huo ni kuombe utumie vizuri, usiende kutumia kwenye mambo yasiyofaa. Nenda katengeneze fursa ili uweze kupata kipato na ujue kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kusaidia pia makundi yote bila kujali itikadi, dini wala jambo lolote. Mheshimiwa Mnyika alitoa maazimio ya kamati kuu ya chama chao, ambapo azimio la kwanza liliongelea kesi ya ndugu Tundu Lissu, ambapo walisema kamati kuu ya Chadema imesisitiza kuwa kesi hiyo ya mwenyekiti wao ni kesi ya kisiasa. Mimi ni muombe ndugu Mnyika kwamba ajue chama kinachoamini na kujinasibu kuwa chama cha demokrasia inabidi kiwe chama cha kwanza kuhakikisha kinatunza na kulinda demokrasia ya nchi. Hivyo kinapaswa kujua hakuna chombo chochote chenye mamlaka ya kuingilia mahakama zetu. Hivyo kama viongozi wajitafakari na waendelee kujifunza zaidi ya upana wa demokrasia ambao mpaka sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuishi na kuienzi kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania. Mihimili ya nchi yetu iko mitatu: bunge, serikali pamoja na mahakama, na tunajua kwamba kila chombo kinafanya kazi kwa utashi wake bila kuingiliwa. Sasa leo kiongozi wa kisiasa akisema kiongozi fulani ameonewa na chombo kinachohusika na kutoa haki akijasema hivyo, maana yake anataka kuingilia uhuru wa mahakama, jambo ambalo ni hatari kwa mustakabali wa nchi yetu. Mtu anaweza akachinjwa, ndugu mwingine akasema kwamba ndugu yangu hakuchinjwa, ni kesi amepewa atoke. Nadhani wasubirie mahakama iweze kuamua vile ambavyo itafaa. Lakini uchaguzi wa Oktoba 25, ndugu Mnyika alisema kamati ya chama chao imeendelea na msimamo wake juu ya uchaguzi wa Oktoba 25 kuwa haukuwa uchaguzi wa huru na wa haki na kuwa viongozi waliokuwepo madarakani hawakuchaguliwa na wananchi. Hivyo inaendeleza msimamo wao wa tarehe 12 kutoitambua serikali. Sasa mawazo kama haya sisi tunasema ni mawazo yaliyofilisika. Lakini jambo lingine ninalopenda kulizungumza hapa katika maazimio yao, kamati kuu ya chama chao imeadhimia kuendeleza kuhimiza kuundwa tume huru ya kuchunguza vurugu za Oktoba 29 yenye kujumuisha wataalamu wa ndani na nje. Lilikuwa ni moja ya azimio lao, lakini lazima watambue kama kuna mambo ya ziada ambayo tume ya Jaji Chande haijafanikiwa kuyapata na Chadema wanayajua, basi ninawashauri wapeleke ushahidi na maelezo zaidi katika vyombo vyetu vya uchunguzi ili kurahisisha mchakato huo. Na kama ni mwendelezo wa kuamini kuna mataifa ya nje yenye mahaba makubwa zaidi na taifa letu, basi itakuwa wanahitaji zaidi elimu ya geopolitics iwaimarishe kisiasa, kwa sababu mambo ya ndani lazima tuyajadili ndani, na ndani hatujashindwa kujadili mambo yetu ndani. Mikutano ya hadhara waendelee nayo, waianze kwa haraka, watatukuta sisi tuko saiti na tutaendelea kujenga hoja na Watanzania wataamua nani ambayo wanaona anastahili zaidi. Na jambo lingine ni swala la bei ya mafuta waliozungumza, lakini washukuru Watanzania kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kudumisha misingi ya amani, umoja na mshikamano ndani ya taifa letu. Na nizidi kusisitiza kwamba misingi hiyo tuendelee kuienzi, tuzidi kushikamana, kwani tunaona jamii watu wanatumia clips au video za matukio yaliyotokea Oktoba 29 kama mtaji wa kisiasa. Sasa hili jambo tunaelimishana mara zote kwamba hakuna mtoto wa mwanasiasa yoyote aliyepata madhara katika mavurugu ya Oktoba 29. Watu lakini walioshawishi wanadunda wapo, waliohamasisha wanatembea wapo, familia zao wamepeleka nje, watoto wao wako salama. Sasa tushirikiane wote humu ndani kulinda Tanzania yetu. Wengine wanapotuambia tuvurugane, wao wana sehemu za kukimbilia na kuishi bure. Sisi hapa ndiyo nyumbani kwetu, tuna wajibu wa kulinda nyumbani kwetu, lakini tuzidi kushirikiana na serikali na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni njema. Dhamira yake ni kuona taifa linapiga hatua kubwa ya maendeleo likiwa na usalama wa kutosha. Na sisi kama chama tuwahakikishie tuna mwenyekiti na rais ambaye ni imara, yuko vizuri, mchapakazi, ambaye anatambua Watanzania wanahitaji nini.
Hivyo sote kwa pamoja tushikamane katika kuhakikisha tunalinda taifa letu kwa mikono yetu wenyewe. Na jambo kubwa zaidi niwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu awasaidie, awabariki na awazidishie, na tuwatakie heri katika majukumu yenu. Itoshe kusema asanteni na tunawashukuru sana. Mungu awabariki.